Bismillahir Rahmanir Rahim. Yasalunaka ani shahri alharami qitalin fihi qul qitalun fihi kabirun wa saddun an sabilillahi wa kufrun bih wal masjidil harami wa ikhraju ahlihi minhu akbaru inda Allah wal fitnatu akbaru min alqatl wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u wa man yartadid minkum an dinihi fayamut wa huwa kafir faulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah wa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Kwa mara ya mwisho katika darsa iliyopita tuliishia kwenye aya hiyo ya 217, yasalunaka ani shahri alharami qitalin fihi. Allah anamwambia mtume wake, wanakuuliza watu kuhusu mwezi mtukufu, vipi kupigana ndani yake. Qul qitalun fihi kabirun, waambie kupigana ndani ya mwezi mtukufu ni kosa kubwa. Ni kosa kubwa kupigana ndani ya mwezi mtukufu au kusababisha mauaji ndani ya mwezi mtukufu. Wasadun an sabilillahi, lakini kuwazuia watu na dini ya Allah. Wa kufrun bihi, na kule kuikufuru dini yenyewe watu mkaipinga. Wal masjidil harami, na kuuzuia msikiti mtukufu watu wasifanye ibada humo. Wa ikhraju ahlihi minhu, na kuwatoa wakazi wa hilo eneo tukufu kwenye eneo lao. Haya akbaru, ni makubwa zaidi. Kupigana ndani ya mwezi mtukufu ni kosa kubwa, lakini haya ni makubwa zaidi. Kwa tusema hili la kwanza alilaumiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, aya ziliposhuka kwa ajili ya kumliwaza Mtume na kuwaliwaza waumini wafuasi wake na kuleta hali ya amani na utulivu, watu wasije wakagawanyika. Allah akawaambia walinganishe hayo. Kosa moja linahesabiwa kwa upande wa Mtume na wafuasi wake, lakini kuna makosa makubwa zaidi, sio moja, yametajwa manne hapa. Makubwa zaidi yanafanywa na upande wenye kulaumu. Sasa nani anastahiki zaidi lawama? Waambie wakikuuliza kuhusu kupigana ndani ya mwezi mtukufu au kuua ndani ya mwezi mtukufu, vipi, sharuhusiwa, mbona umefanya? Waambie ni kosa, ili kweli ni kosa kubwa, lakini kuizuia dini ya Allah watu wasiifuate iwe haitekelezeki, na nyinyi kama viumbe kuipinga dini ya muumba wenu, kuuzuia msikiti uliojengwa kwa ajili ya kuadhimishwa Allah, nyinyi mkaweka vikwazo watu wasifanye hiyo taadhima, wasifanye ibada, na kuwatoa wakazi wa eneo hilo tukufu, hapa ndio kwao walipozaliwa, mkawafanya waishi kama wakimbizi. Haya manne mnayofanya nyinyi, akbaru indallahi, ni makubwa zaidi mbele ya Allah kuliko hilo moja mliloliona. Lakini kuna na jengine la tano baya zaidi, walfitnatu, kuwatesa watu kosa lao ni dini tu. Walfitnatu, kuwaingiza watu katika fitna, mateso kwa sababu ya dini tu. Akbaru min alqatli, hili ni kubwa zaidi hata huko kuliko kuua. Hili la kumtesa mtu kwa sababu ya dini yake tu ni baya zaidi, ni kubwa zaidi kuliko lile la kuua mnalolilaumia. Wala yazaluna yuqatilunakum, aya ikawageukia waumini sasa, kuanzia kiongozi wao na wafuasi pamoja. Na nyinyi mfahamu uhalisia ulivyo. Hawa mahasimu zenu, la yazaluna yuqatilunakum, hawataacha kukupigeni vita, hawataacha juhudi yao, kampeni yao ya kuhakikisha hii dini haifuatwi, hata yaruddukum an dinikum, watakupigeni vita na kukusumbueni mpaka muiache dini yenu, muritadi, mseme dini yenyewe kama ndo hivi basi mimi naachana nayo.
Nakubaliana na hawa jamaa yaishe. Hili ndo lengo lao, musalim amri, mufuate dini yao, mila yao, muishi kama wanavyotaka. Hili ndo lengo lao. Wala yazaluna yuqatilunakum, hawataacha kukupigeni vita, hata yaruddukum an dinikum, mpaka wakuritadisheni, wakutoeni kwenye dini yenu, muache kuishi maisha ya dini. Inistata'u, kama wataweza kufanya hivyo, hilo ndio kusudio lao. Mkiwaruhusu shauri yenu, mkiwakubalia khiari yenu, lakini waman yartadid minkum, atakayeshawishika, atakayekubali kuritadi akaacha dini yake katika nyinyi Waislamu, fayamutu wa huwa kafirun, kwa maana hiyo karidhiana na watu akatafuta salama ya dunia mbele ya watu mpaka mauti yakamfika, yeye yuko huko, karidhiana na watu kwenye wanayoyataka. Akifa huko anakufa kafir, yani ile dini kaikataa, kaacha kuitumikia dini, kaacha kuishi kidini kwa sababu ya kuwaogopa watu. Onyo Allah ametoa kwenye hii aya, waman yartadid minkum, atakayeritadi yoyote kati yenu, bimaana kaachana na dini yake, kaajiriwa kazi ya watu, ambia bwana, mambo ya swala swala hatutaki hapa kwenye kazi yetu. Sasa basi ninaipa swala likizo kwanza, mimi niko kazini bwana, msije mkaniharibia kazi, mimi ninasomesha watoto wangu bwana, mimi nina hivi nina hivi. Ndo vipimo vya mtu hivyo. Dini anaipa likizo, anawaabudu viumbe kwenye wanayoyataka. Muumba anasema yoyote atakayeipa mgongo dini yake, atakayeritadi akafuata dini nyingine, fayamut wa huwa kafirun, mauti yakamfika huko akafa hali ya kuwa huku kwenye dini kakataa, faulaika ashabu nari, anasema faulaika habitat a'maluhum, hao amali zao zile nzuri walizofanya zimeporomoshewa malipo, hawana thawabu kwenye mema walioyafanya. Fi dunia wal akhira, duniani na akhera, amali zao hazina thamani. Wa ulaika, na watu hao, ashabu nari, ni watu wa motoni. Kama amali zao njema hazina thamani, kitakachowasaidia huko ni nini? Na huko kinachotakiwa ndo zile thawabu, yeye hana. Kwa hiyo kaenda huko hana kitu, matokeo yake faulaika ashabu nari, hao watakuwa ndio watu wa motoni, waliyadhu billahi min dhalik. Hum fiha khalidun, watu hawa humo motoni ndio watakaoishi milele, hakuna kutoka. Kwa maana hiyo, hata akiwa Muislamu, kazaliwa Muislamu, kakuwa kwenye Uislamu, kasoma Uislamu, lakini hakuishi Kiislamu, na mpaka mauti yamemkuta yuko nje kwenye maisha ya Uislamu, kafia huko, basi huko huko ndo itakuwa hatima yake. Aya moja imesema, tunaisoma mara kwa mara hapa, ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, ittaqullaha, mcheni Allah, haqa tuqatihi, kadiri anavyostahiki, wala tamutunna illa wa antum muslimun, na msikubali kufikwa na mauti nje ya Uislamu, ila mujitayarishe, muwe tayari tayari wakati wowote mauti yakikufikeni yakukuteni mko kwenye Uislamu wenu. Na hapa nyuma kidogo tu kuna aya tumepita hapa, ya ayyuhalladhina amanu, enyi Waislamu, enyi waumini, udkhulu fi silmi kaffatan, ingieni kwenye Uislamu totally, jumla jumla, msiingie nusu nusu, sio mnafata baadhi, mengine mnafata mtindo mwingine. Udkhulu fi silmi kaffatan, ingieni kwa ujumla kwenye Uislamu, yani muwe Waislamu kwa ukamilifu. Wala tattabi'u khutuwati shaitani, wala msifuate nyayo za shaitani. Innahu lakum aduwwun mubin, shaitani kwenu ni adui wa wazi.
Kwa hiyo uzembe atakaoufanya muumini yoyote, akawa yeye yuko fair hapa duniani, ana dini lakini anayafata baadhi ya mambo ya dini na mengine si lazima afate ya dini, anafuata kwa mujibu wa mila na tamaduni nyingine. Akifa hivyo anahesabika si Muislamu, kakufuru, yani yale ya Uislamu kayakataa. Na ukikataa baadhi na ukashika baadhi, unahesabika umeyakataa yote, hata hayo ulioshika hayana maana tena. Kwa hiyo ndo maana ikasema aya hii, faulaika habitat a'maluhum fi dunya wal akhirah, hawa watakaofanya kosa hili amali zao njema hazina malipo duniani na akhera. Wa ulaika ashabu nari, na hao ndio watu wa motoni, hum fiha khalidun, hawa uko motoni ndo watakaokaa milele. Innal ladhina amanu wal ladhina hajaru, hakika ya wenye imani kweli, Allah atujalie nasi tuwe ni miongoni mwao. Innal ladhina amanu, hakika ya watu waumini wanaoishi kwenye imani. Walladhina hajaru, na wale watu waliofanya hijra, wamehama kwenye yasiyotakiwa na wakaenda kwenye yanayotakiwa. Wajahadu fi sabilillahi, na watu waliofanya juhudi ya kuisimamia, kuipigania, kuienzi, kuilinda dini ya Allah. Ulaika, watu hawa, yarjuna rahmatallahi, hawa ndio wanaotaraji rehema za Allah. Kama wanataka wafe wamerehemewa, basi haya ndo mambo yanayomfanya mtu awe kafa vizuri. Innal ladhina, hakika ya watu ambao amanu, wenye imani na wakaishi kwa mujibu wa imani yao, wameamini na wakaitia imani yao kwenye matendo. Wahajaru, wakafanya hijra. Na hijra ya hapa sio kuhama Maka kwenda Madina peke yake, maana hilo jambo limeshafanyika miaka mingi iliyopita, takriban karne 14 zilizopita au karibu 15, na aya ipo mpaka leo inasomeka hivyo na haijafutwa. Kwa hiyo hijra ni jambo endelevu. Mtume aliulizwa kuhusu hijra akasema, kwanza akaulizwa kuhusu Uislamu na hijra, akasema almuslimu, mtu Muislamu aliyeshika Uislamu, man ni yule mtu ambaye salima almuslimuna, Waislamu wengine wanasalimika, wanapata amani, min lisanihi wa yadihi, kutokana na shari ya ulimi wake na shari ya mkono wake. Almuslimu, Muislamu, man ni yule mtu ambaye salima almuslimuna, wanasalimika Waislamu wengine, min lisanihi wa yadihi, kutokana na shari ya ulimi wake na shari ya mkono wake. Huyu ndo Muislamu. Yani kuwepo kwake yeye duniani ni manufaa kwa watu wengine, sio kuwepo kwake duniani ni madhara kwa watu wengine. Hawadhuru watu kwa ulimi wake, kuwasengenya, kuwatukana, kuwachongea, kufanya hivi, kuwafitinisha. Huyu ndo Muislamu. Walmuhajiru, na mtu aliyefanya hijra, man hajara ma naha Allahu anhu, ni yule mtu ambaye kayahama yale ambayo Allah hayataki. Huyu ndo kahama, kahama kwenye maasi, maovu yote, anajitahidi kujichunga asifanye makosa. Huyu ndo muhajir. Sasa usichukulie hijra kwamba wale waliotoka Maka kwenda Madina tu ndo wanazungumzwa hapa. Hapana, ni mtu ambaye yuko vizuri katika maisha yake ya hapa duniani, anajitahidi kufuata utaratibu, japo kufuata utaratibu ni kazi ngumu, kuna vikwazo. Ndo kama hivi, kuna watu kazi yao, tenda yao hapa duniani ni kuwazuilia watu wasiishi kwa mujibu wa dini yao. Ile dini ndo uadui kwa watu wengine. Sasa wewe ukajua dini niliyoshika ina maadui, haitakiwi, lakini unatakiwa wewe umaintain, ukae kwenye dini yako, uihifadhi.
uitumikie. Kitendo hicho utakuwa umefanya hijra. Hama kusikotakiwa uende kunakotakiwa, ndo hijra. Na hii haiishi mpaka dunia itakwisha. Kwa hiyo aya hii inasema innal ladhina amanu, hakika ya watu waumini, walladhina hajaru, na wale waliofanya hijra, waliohama kutoka kwenye kusikotakiwa na wakenda kunakotakiwa, wajahadu fi sabilillahi, wakashiriki juhudi inayoisaidia dini ya Allah kubaki, wakaipigania dini ya Allah, biamwalihim wa anfusihim, kwa mali zao na nafsi zao, kama ilivyoelezewa kwenye aya nyingine, hapa haipo hiyo. Ulaika, hawa, yarjuna rahmatallah, hawa kweli wanataraji rehema za Allah. Wallahu ghafurun rahimun, na Allah ni mwingi wa kusamehe na ni mwenye rehema. Watakuwa wanayo makosa, wanakosea, lakini Allah kwa ile juhudi yao kubwa, basi mitelezo yao midogo midogo anakuwa ni mwepesi kuwasamehe. Ghafurun, Allah ni mwingi wa kusamehe, anasamehe sana. Rahimun, ni mwenye rehema, anawatoa watu kwenye maafa akawapeleka watu kwenye kheri, anawatoa kwenye viza anawapeleka kwenye nuru, anawatoa kwenye njia ya motoni anawapeleka kwenye njia ya peponi. Rehma ni kumsaidia mtu akaondokana na shida, maafa, na ukampeleka kwenye kheri na saada. Aya inayofuata Allah subhanahu wa ta'ala anasema baada ya hiyo, innal ladhina amanu walladhina hajaru, hakika ya watu walioamini na watu waliofanya hijra, wajahadu fi sabilillahi, na wakafanya au wakashiriki jihadi, ni zile juhudi zote zinazohitajika kuilinda dini ya Allah. Bimaana innal mu'minina, hakika ya waumini, alladhina faraqu al-ahla, ambao wametengana na ndugu na jamaa zao, ndio hiyo jihad, hijra hiyo. Innal ladhina amanu, hakika ya waumini, alladhina, waumini ambao faraqul ahla wal autana, waliotengana na ndugu na jamaa zao na wakatengana na nchi zao au miji yao kwa sababu ya dini. Wajahadu al-a'daa, na wakapigana dhidi ya maadui, li'ilai dini llahi, kwa ajili ya kuitukuza, kuinyanyua, kuilinda dini ya Allah ili ishinde, iwe juu kuliko dini nyingine. Ulaika, watu hawa, yarjuna rahmatallahi, ndio wanaotaraji rehma za Allah. Wallahu ghafurur rahim, na Allah ni mwingi wa kusamehe mwenye rehema. Ulaika almawsufuna bima dhukira, hawa wanaosifikana na sifa zilizotajwa hapa, humul jadiruna an yanalu rahmatallah, hawa ndio wanaostahiki kupata rehma za Allah. Wallahu azimul maghfira, na Allah ni mwenye msamaha sana, wasi'ur rahma, na ni mkunjufu wa rehema kwa waja wake. Yasalunaka anil khamri wal maisir, wanakuuliza kuhusu pombe na kamari. Yasalunaka, wanakuuliza. Allah anamwambia mtume wake, wanakuuliza watu anil khamri wal maisiri, kuhusiana na pombe na kamari. Qul, jawabu yao ya kuwajibu wajibu hivi, fihima ithmun kabirun, kwenye amali mbili hizi muna matatizo makubwa au madhara makubwa. Wa manafiu linnasi, na kuna vijimanufaa kwa ajili ya watu.
Madhara ya amali hizi mbili, pombe na kamari, ni makubwa, lakini watu wanaona manufaa ndani yake. Yamo manufaa wanayoyakimbilia watu, lakini pamoja na kwamba watu wanaona kuna manufaa ambayo hawaoni, hawasikii, wanayakimbilia. Wa ithmuhuma, na madhara ya vitu viwili hivi, pombe na kamari, akbaru, ni makubwa zaidi, min naf'ihima, kuliko hayo manufaa yanayoonekanwa na watu. Madhara yake ni makubwa zaidi kuliko manufaa wanayoyakimbilia watu. Hapo ndo mwisho wa jawabu. Wakikuuliza kuhusu pombe, vipi hii pombe na kamari, waambie ni makosa makubwa, ni vitu vyenye madhara makubwa, lakini kuna manufaa watu wanayoyakimbilia. Isipokuwa wafahamishe kwamba madhara yake vitu hivi ni makubwa zaidi kuliko hayo manufaa wanayoyafuatia. Wayasalunaka madha yunfiqun, na wanakuuliza madha yunfiqun, watoe nini? Inafanana na hiyo tuliopita huko juu nyuma. Wayasalunaka madha yunfiqun, wanakuuliza watoe nini na wampe nani, kama imerudiwa. Wayasalunaka madha yunfiquna, na wanakuuliza nini watoe. Wanahimizwa kutoatoa sana sadaka, watoe nini? Qulil afwa. Hapa inaonyesha waliulizia kima, niwe na kiasi gani ndo nitakuwa ninapaswa nitoe, katika nilicho nacho nitoe kiasi gani, asilimia ngapi? Qulil afwa, waambie watoe afwa. Kadhalika yubayinu Allahu lakumul ayati, namna hivi ndivyo Allah anavyokuchanganulieni hizi aya, anafafanua kila kitu mufahamu. La'allakum tatafakkarun, ili mpate kufahamu, mutumie akili zenu mufikiri, ili muone manufaa ya hichi mnachoagizwa. Na mtakapoona manufaa ya mnachoagizwa, mtaona pia madhara ya kutokuwajibika kwenye mlichoagizwa. Fi dunya wal akhirah, duniani na akhira. Mtanufaika, mtaelimika, mtapata faida duniani na akhira. Wayasalunaka anil yatama, na wanakuuliza watu pia kuhusu mayatima. Qul, wajibu hivi kuhusu mayatima, islahu lahum khair, kuwafanyia wema mayatima ni kheri, ni jambo bora. Wa in tukhalituhum, kama mutachanganyika nao mayatima. Wa in tukhalituhum, kama mutachanganyika nao, fa ikhwanukum fi dini, fa ikhwanukum, hawa ni ndugu zenu. Mkichanganyika nao si jambo baya, hawa ni ndugu zenu. Wallahu ya'lamu almufsida min almuslih, na waambie Allah anamjua muharibifu kutokana na yule mtu mwenye kutengeneza. Anayefanya vyema na anayefanya vibaya Allah anawajua wote. Walau shaa Allahu, kama Allah angetaka, la anatakum, angekupeni mazito, angelikukalifishieni amali zenye dhiki ngumu kutekeleza kama angetaka. Lakini ma jaala Allahu fi dini min harajin, Allah hajajalia uzito wote kwenye dini. Maagizo yote aliyotoa yanakubaliana na maumbile ya binadamu, mepesi. Ma jaala alaikum fi dini min haraj, hajajalia kwenye dini uzito wowote. Mambo yote yaliyoagizwa kwenye dini yanawafiki umbo la binadamu, yani ndo tabia, mazuri na mepesi kutekelezeka.
Walau shaa Allahu, kama Allah angetaka, kama angeamua akupeni mashaka, la anatakum, angelikupeni hayo mashaka, mungeifanya hii dini kwa uzito sana, lakini hakutaka kufanya hivyo, dini kaifanya nyepesi. Inna Allaha azizun hakim, Allah ana nguvu na ana hikma katika upangiliaji wa mambo yake. Lamma dhakara ta'ala fil ayati sabiqa ahkam alqitali, uhusiano wa hizi aya tulizomaliza na hizi tunazoanza, Shekhe anasema Allah alipotutajia hukumu za vita huko juu aya zilizopita, wabayana alhadafa as-sammi, na akabainisha lengo tukufu kwa nini akahalalisha vita. Akasema kutiba alaykumul qitalu wa huwa kurhun lakum wa asa an takrahu shay'a wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'a wa huwa sharrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Kwa hiyo katubainishia lengo kwa nini akahalalisha, akafaradhisha, akawajibisha vita, ikibidi mupigane. Mimma shur'iyatihi, katika sheria zake alizotuletea katuwajibishia kupigana. Yanakuja mazingira yanawalazimisheni ili mpate heshima yenu na amani yenu, mpigane. Wa huwa nusratul haqi, lengo la kuwajibishiwa kupigana ni kuinusuru ile haki ya Allah ambayo ina maadui. Bila ya nyinyi kuilinda, maadui wataitoesha kweli, haki haitokuwepo tena. Wanasema bila ya kimeme, haki iko mbinguni bwana. Yani wanathibitisha wao hawatendi haki wala hawaitambui haki. Mkitaka masala ya haki yako mbinguni kwa mfalme wa mbingu na ardhi, yeye ndo anotenda haki, wao hawana haki hapa. Sasa wewe uwe unaishi na watu wa aina hiyo, anasema bora tutawaua wote watu wa dini hii, hatuwataki. Sasa na nyie mnyooshe shingo tu muuawe nyote, mujipange, mjilinde. Yanatengenezeka mazingira yakakulazimisheni na nyinyi mpigane ili kujilinda. Mmeambiwa msianze wala msiwachokoze watu, lakini sasa ikibidi mujilinde. Imefaradhishwa, imewajibishwa kupigana dhidi ya wale wanaokupigeni. Hii ndo maana yake, wanaanza na mkiwaregezea mkaonyesha utiifu, sio kwamba ndo kikomo chao, watakumalizeni. Na hili jambo lenu lenye utukufu wenu, dini yenu hawaitaki, wanataka itoweke, ifutike, na nyinyi ndo mmeambiwa muilinde. Kwa hiyo kumewajibishwa kupigana kwa ajili ya kuilinda ile haki ambayo ina maadui, wa izazi dini, na kuipa nguvu dini ionekane hadhi yake miongoni mwa jamii ya watu wenye hiyo dini, wa himayatal umma, na kuuhami au kuulinda umma wa watu wenye hiyo dini, min an yaltahimuha aladuu alkhariji. Kupigana mmefaradhishiwa kwa maslahi ya dini na watu wa hiyo dini, ili wasije wakavurugwa, wakahamishwa, wakasambaratishwa na maadui wa nje. Aladuu alkhariji, yani ni adui nje ya hiyo dini. Ndani ya dini wamo maadui, ndo wale tunawaambiwa wanatumika na hawa wa nje ya dini. Sasa hawa wa ndani wanatumiwa na hawa maadui wa nje, wakakufanyeni ukorofi. Sasa na nyinyi kama hamkuwa makini mtamalizwa, kwa sababu wako ndani yenu wanaoweza kutumiwa na hao wa nje. Kwa hiyo ili mjilinde na uadui wa maadui wa nje, lazima muwe mna mpango mzuri wa kujihami na kujilinda ndani yenu. Baada ya kutupa Allah mafunzo ya hiyo aya, dhakara baadaha, ametaja baada ya hapo ma yataallaqu biislahi almujtamai, mambo yanayofungamana na kutengeneza na kuboresha jamii.
Ile jamii ya watu waumini ili itengenee, maana jamii nayo hujengwa kama watu wanavyojenga miji, wanavyojenga majengo, na jamii nayo hujengwa. Na vile vile kinyume chake jamii hubomolewa. Nasikia mmomonyoko wa maadili siku hizi kuna hivi kuna hivi, jamii inabomolewa. Sasa kama wanaojenga hawana nguvu, wabomoaji wana nguvu, wataimaliza hiyo jamii. Lakini jamii lazima iwe ina watu mahiri wa kuijenga, kisha kuilinda ile kazi yao walioijenga, iboreke, isonge mbele, sio iwe inarudi nyuma. Kwa hiyo aya zimetufafanulia baada ya kufaradhishwa vita, imetufafanulia mambo ambayo yanahusiana na kuitengeneza, kuiboresha, kuilinda hiyo jamii yenyewe, huo mujtamai wa waumini adakhili, walio ndani ya hiyo jamii husika. Ala ususin min alfadilati walkhuluqi alkarim, misingi ya kuijenga jamii imara, misingi yake ni yale matukufu katika yanayotengeneza utukufu wa watu na tabia njema. Tabia njema manake lazima papatikane tofauti kati ya watu waliokuwa wa dini hii na watu wa dini hii. Ujue mji huu wenyewe Waislamu, athari ya ule Uislamu wao ionekanwe. Sasa hichi ni kitu ambacho kinahitajika kilindwe, maana hao maadui wanataka wabomoe mpaka ile athari ya dini. Watakwambieni hata kwenye misikiti msisome adhana kwa amplifier, kwani si mnaitana wenyewe tu? Someni adhana kimya kimya ndani, mtasema hewala. Tunataka bwana, tunapitisha sheria, mnapojenga misikiti yenu msiweke alama juu ya kuonyesha hili jengo la msikiti. Hewala, tunaondoa. Tunataka bwana, siku ya Ijumaa tusisikie watu wanaveketi office, wakaacha makazi wakaenda ofisini. Wafanyakazi wote watasema tumesikia mheshimiwa, Ijumaa hawaendi kazini. Yaani mtafutiwa moja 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 mpaka mbakie kama mbuzi tu hivi, hamna chochote. Sasa kuna mambo ndiyo yanayofanya kuonekana Waislamu wako na hadhi fulani, na kuna tabia ndizo zinazowatofautisha Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Hivi vitu huwa vinasimamiwa. Kama hakuna usimamizi vitatoweka kweli, na vikitoweka hakuna tofauti yoyote kati ya Muislamu na asiyekuwa Muislamu. Hakuna vile vitu vinavyoonyesha fadhila ya mtu wala tabia njema ya mtu. Wala budda lidawlati min alislahi dakhili, hapana budi kwa dola. Tukizungumza dola manake sio kwamba tunataka dola ya hiyo dola, ni ile jamii yoyote lazima inakuwa ina uongozi. Kisema hapa kuna jamii ya Wakristo wa Katoliki, wana uongozi wao kuanzia daraja ya chini mpaka daraja ya juu kabisa, wanaenda kwa nidhamu vizuri. Wajua hawa ni Wakristo, hawa Wakatoliki, wana mambo yao wenyewe ya kidini yanaheshimiwa, wana utambulisho wao, wanatambulikanwa. Lakini kwa Waislamu wao watakuwa wananyimwa hivyo vitu vinavyowatambulisha, kwa sababu wenyewe hawana maana. Waislamu hawana uwezo wa kulinda vitu vyao, tunu zao, mila yao, utamaduni wao, hawana uwezo. Kwa hiyo wanabomolewa, wanabomolewa, wanabomolewa kila siku. Kwa hiyo ile jamii ya waumini lazima iwe na nidhamu nzuri ya uongozi. Sasa ule uongozi unaosimamia jamii ya Waislamu, ule ndo unaosimamia islahi ya hiyo jamii yenyewe. Kwa hiyo la budda lidaulati, hapana budi kwa uongozi wa jamii ya waumini, min alislahi dakhili wal khariji, watengeneze, walete islahi, yani ubora wa hii jamii yao ndani ya jamii na nje ya jamii vile vile. Litakawumi duaimiha, Au litakwimi duaimiha, kwa kusimamisha ile miega yake, nguzo zake, ala ususin, kwenye misingi matinatin, iliyokuwa imara kabisa. Watabqa sarhan shamikhan, misingi imara iliyosimamia nguzo za jengo la hiyo jamii litakuwa limetengeneza juu paa zuri, yani mfano wa jengo, paa zuri lililosimama juu ya nguzo zenye bezi imara huku chini. La tuathiru fihi alasiri, uimara wa jengo hili hautoathiriwa na vimbunga. Upepo wa aina yote ukivuma, jengo lake litabaki bado limesimama thabiti, imara. Inajulikana tu jamii hii ya Wakristo hawabughudhiwi, hii jamii ya Wahindu hawabughudhiwi. Kwa hiyo na hii jamii ya Waislamu nayo iwe imara, wasibughudhiwe, walinde mila na utamaduni wao na kila kitu. Imefahamika vizuri eh? Aya ndo zimetoa hizo dimensions, zimetuelekeza, zimetuelimisha hivyo.